Kwa majina naitwa Daktari Hamadi Omar Bakari, kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Wete. Kwanza nishukuru kwa fursa hii lakini nataka niseme kwamba kuelekea katika siku yetu hii ya wanawake duniani ambayo kwetu Tanzania itaadhimishwa hapa visiwani Zanzibar. Kiujumla kwangu mimi nasubutu kusema kwamba wana mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu hili, na ile dhana kwamba mwanamke aweza akiwezeshwa ni dhana ambayo kwangu mimi mara nyingi sana inanikalia upande kwa kiasi fulani, kwa sababu kwa sasa mwamko mkubwa wa wanawake ulivyo, si kwa maana kwamba labda wakiwezeshwa wanaweza, wenyewe wanawake wanaweza. Kuna wanawake ambao wana taasisi kubwa, wameweza kuongoza taasisi kubwa na mafanikio makubwa, na nadhani hili halina yani si jambo ambalo limejificha. Hata rais wetu kwa sasa wa Tanzania ni mwanamke, na tunamwona jinsi gani anaperform katika utekelezaji wa majukumu yake ya kinchi. Lakini wapo mawaziri kibao wanawake bara na visiwani, lakini kuna wanawake wengi ambao wamo ndani ya taasisi za serikali ambao wanaongoza taasisi hizo kwa mafanikio makubwa. Lakini kiujumla wa kina mama hata ambao wako nje ya taasisi za kiserikali, ambao wako kwenye taasisi binafsi, tunaona kwamba wana mchango mkubwa katika maendeleo yetu, katika maendeleo ya uchumi wetu. Labda nitoe mfano katika sekta hizi za uchumi wa bluu, hasa kwenye masuala haya ya mwani, tunawakuta akina mama asilimia kubwa, niseme kwamba labda ya 80% wanajikita katika mazingira yale ya uwezeshwaji ya kuperform katika mazingira yale ya uchumi wa bluu kupitia taasisi ama kupitia mwani, na kwamba mchango wao unakuwa ni mkubwa katika masuala mazima ya kimaendeleo na uchumi wetu. Sasa tunaelekea kwenye siku hii ya kina mama. Ni siku ambayo inaenda sambamba na huu muono au mwamko mkubwa wa kina mama wenyewe katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo na sisi akina baba tusiwe katika mazingira ya ile dhana ambayo imepitwa na muda, dhana ambayo pengine wanawake ni watu labda pengine wa kukaa ndani tu, pengine hawana mchango katika taifa hili, katika maendeleo ya taifa hili. Nasubutu kusema kwamba hizi ni dhana mgando ambazo zimepitwa na muda. Mifano ambayo nimeitoa si tu katika ndani ya nchi yetu, nchi mbalimbali duniani. Kwa sasa wakina mama tunaona kwamba ndio ambao wanaongoza taasisi, ndio ambao wanapata mwelekeo au wanapata mafanikio makubwa katika suala zima la ukuzi ama kukua kwa maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kiuchumi na kisiasa kwa ujumla wake. Kwa hiyo tujenge ile dhana kwamba ushiriki wa akina mama basi ni dira tosha katika maendeleo yetu. Tusiwe katika mazingira yale ambayo tuliyazoea, na hili linaweza kuturejesha nyuma katika maendeleo yetu ama kule tulikofikia. Tuende kwenye baraza labda pengine la bunge letu la Jamhuri. Utakuta kwamba kuna, pamoja na kwamba kuna portion maalum kwamba iwe ya kina mama, lakini hata wakina mama ambao wamo au wamepitia katika majimbo wapo wengi na ambao tunaona michango yao. Tuje katika baraza letu la wawakilishi, alkadhalika mfumo uko hivyo hivyo. Kwa hiyo kiujumla akina mama tunaweza kusema kwamba wana sehemu kubwa ya mchango wetu wa maendeleo, ya mchango wa uchumi wa nchi yetu na taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo kama akina baba mimi niseme tu kwamba hii dhana tuiwache na badala yake tuelekeze huku ambako mwelekeo wa akina mama ndiko ambako unaelekea katika ustawi wa nchi yetu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ali Vwaikombo, ni mkurugenzi wa Kati FM Radio. Kwanza niko hapa kama kijana, lakini pia nawakilisha Baraza la Vijana Wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Tupo hapa tumeweza kushiriki kupitia maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani kwa lengo la kuwaunga mkono akina mama, wanawake kwa ujumla duniani kote. Lakini pia niseme kwa upande wa Tanzania kwamba tunamuunga mkono rais wetu Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kuunga mkono lile lengo ambalo limekusudiwa la kuadhimisha sherehe ya siku ya wanawake duniani UNESCO, kwa kuweza kutushirikisha katika Katika shughuli nzima hii ambayo ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo nachukua fursa ya kipekee hiyo kwa kulishukuru shirika la UNESCO kwa kuweza kutupa fursa sisi kama vijana.
Kwa wanaume nawaambia kuelekea siku hii ya kilele ya kesho ya wanawake, watupe sapoti, watuunge mkono, wanaume wasibakie nyuma kwamba amesikilikana kwamba siku ya wanawake duniani. Wasione ni siku ya wanawake duniani ndio ukaona kwenye mkutano huu unaonekana wanawake tu. Basi nao wanaume wawe mstari wa mbele, waonekane wao nao wako wengi, wanawapa sapoti wanawake ili kuonekana kwamba hili jambo lililowekwa na umoja wetu wa kimataifa kwamba mwanamke naye aonekane anaweza, basi na wao wankubali, wasiseme tu kwamba ni siku ya mwanamke tu, hii ni siku ya wanawake, lakini na wao waweze kuwapa sapoti, wawe mstari wa mbele na wao.
FM Radio. Kwanza niweze kushukuru kwa kuweza kuandaliwa haya maonyesho, kwa sababu tumeona kuna kila sababu ya kuweza kutusaidia kama sisi vijana, lakini kama sisi wadau wa kupitia redio za jamii ambazo tunaweza kusapoti shughuli hii. Lakini pia kama mimi mwanamke, katika redio yetu tunafanya vipindi tofauti, tunafanya vipindi vya maendeleo ambavyo vya kuweza kumkuza mwanamke kiuchumi pamoja na kijamii na kuweza kujitambua, lakini pia na kuweza kujisimamia kama yeye mtoto wa kike, lakini kama yeye mwanamke. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona sisi wanawake tumepewa nafasi kubwa, lakini tumepewa nafasi ya pekee ya kuweza kujiongoza na kuweza kujisimamia, kuweza kufikia malengo yetu. Tuna wiki ya wanawake ambayo kesho atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mgeni rasmi. Mi niseme tupo tayari na tumepokea kwa sababu ni jambo jema na linaadhimishwa kila mwaka. Wanawake wako nyuma, wanaume wako mbele. Lakini tunaona sasa ile 50 50 kwa 50 ambayo inajitokeza. Tunaona hata kwenye serikali ya Mapinduzi, tunaona kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano, nafasi nyingi wameshika wanawake. Na si kama wanapendelewa, bali tunaona sasa uwezo wao uliopo. Kama sisi wanawake tunaweza kusaidia jamii, tunaweza kusimamia familia zetu, lakini pia tunaweza kusimamia serikali kwa jumla, zikiwemo wizara, taasisi binafsi, ma-NGO na mambo mengine.
Nikiwa katika viwanja vya Kisonge ambako hapa wanawake wajasiriamali wamekutana, ikiwa ni kuelekea katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo yatafanyika kesho. Kilele chake kitafanyika kesho tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2022, ambapo anatarajiwa kuwa mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Bakari Masudi wa Jamii TV Online.